Watu wanaandika kwamba shetani akitaka kukuangamiza anakuachanisha na watu ambao ni msaada kwako. Pia mchumba anaweza akakuachanisha na Mungu. Mchumba anaweza akakuachanisha na kanisa. Mchumba anaweza akakuachanisha na mchungaji wako. Mchumba anaweza akakuachanisha na wazazi na ndugu zako. Analeta sera zake na za nyumbani kwao, tabia za ajabu ajabu za tofauti. Huyo ni mbinafsi, anavutia kwake, anataka muishi maisha yenu. Ni kweli mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana nao, watakuwa mwili mmoja, lakini haijaandikwa kwamba na watengane na wazazi kabisa. Unapoambatana si kwamba wazazi sasa salamu no, basi ndugu tena kwako basi, hapana. Mna nia mamoja, mnakuwa kitu kimoja na huyo mwenzako. Wazazi wapo watawashauri, ndugu wapo watawashauri, marafiki wapo watawashauri, mchungaji yupo atawashauri. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utambue kwamba wazazi wako ni Mungu wako wa pili. Kuna mahali nikasoma mtumishi mmoja ameandika kwamba wazazi wako ni sauti ya Mungu. Watu wengine wanasema utaisikiaje sauti ya Mungu? Ni kama Samueli alipokuwa anasikia anaitwa, akarudi kwa kuhani Eli anasema unaniita? Kipindi kile sauti ya Mungu, Mungu anaongea na Samueli na Samueli bila kutambua. Lakini wazazi wako pia wanaweza wakawa ni sauti ya Mungu. Mungu anaongea kwa namna nyingi. Anaweza kaongea kwa ishara, kwa matukio, kwa sauti ukamsikia. Kwa mzazi wako anaweza akasema jambo na ikawa ni sauti ya Mungu, likawa zuri kwako ama likawa baya kwako. Kwa hiyo mzazi wako anapokuonya, sikilize, ni sauti ya Mungu. Huyo mchumba unayempata asikuachanishe na wazazi wako. Mchumba anaweza akaja akakutenganisha na walezi wako, mentors, watu waliokupa maisha, watu waliokupa hatua. Kuna watu ambao hawakupata bahati, si kwa ubaya, labda wazazi wamefariki, hawajalelewa na wazazi wao moja kwa moja, wanalelewa na walezi waliokutana nao. Anaweza kuwa ni kaka yake mkubwa, dada yake, mashangazi, mama mdogo, hata watu wengine wakawa ni mamenta kwao, walezi wao. Lakini mchumba anakuja anakwambia huyo ni mbaya, achana naye. Lakini ndiye aliyekupa hatua. Ukiangalia ndiye aliyekupa hatua, ndiye aliyekupa maisha. Lakini mchumba anakuja anainterfere, mnaweza kuachana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa andika mistari ya Biblia ifuatayo. Tunaingia kwenye ndoa. Mstari huu umeandikwa katika vitabu vitatu tofauti, lakini aliyesema na kuanzisha ni Mungu mwenyewe. Na jana tuliusoma Mwanzo 2 mstari wa 24. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Mstari huo huo unaukuta katika Mathayo 19, Yesu mwenyewe akisema, na Mathayo huyu akaandika Mathayo 19 mstari wa 5 mpaka wa 6. Neno la Mungu linasema kama Mungu alivyosema, akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mama yake, na mamaye ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hili ni swali. Akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe. Mafarisayo wanamuuliza Yesu, na mkewe na hao wawili watakuwa mwili mmoja? Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Tumeingia kwenye ndoa. Mstari huo huo utaukuta Waefeso 5:22 mpaka 33. Hiyo tutaisoma kwa urefu hapo mbele kwa sababu kuna maonyo na mausia mengi kuhusu Wanandoa. Lakini ndugu zangu, ndoa nzuri ni ile ambayo ina furaha wakati wote. Kwa hiyo unapochagua mchumba, mnaenda kuingia katika ndoa, hakikisha furaha isikosekane kwako. Hakikisha ndoa yenu ina amani wakati wote. Ni kweli hamjaoana wote malaika, lakini amani katika ndoa ni kitu cha muhimu. Tafuta amani wakati wote katika ndoa yako. Tafuta utulivu wakati wote katika ndoa yako. Kusiwe na mapigano, migogoro, migongano, maneno maneno. Wanaume, wanawake, wanaume wanapenda utulivu, hawapendi kelele. Ile mistari ambayo tulisoma jana katika kitabu cha Mithali aliyeandika Mfalme Sulemani, kuna mmoja kati ya hiyo inasema ni afadhali kukaa katika pembe ya dari ama nyikani kuliko kukaa katika nyumba pana yenye amani na mwanamke mgomvi ama mchokozi mkorofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nini akasema mwanamke na sio mwanaume? Tumepewa uwezo wa kuongea. Wanawake tunaongea sana, maneno mengi. Mwanaume anarusha moja, umeshajibu 10. Na jana nikawaambia Yakobo 1:19, uwe na maneno machache, uwe ni mtu wa kusikiliza sana kuliko kujibu, haitakugharimu. Na ngoja niwaambie vitu ambavyo vinaweza vikaepusha magomvi na kutokuelewana ndani ya ndoa ni utulivu na kukaa kimya. Kwa nini? Niwape siri hii wanawake. Unapokaa kimya, hata kama ni yeye amekukosea, hawezi kukaa kwa amani. Atakuwa anajishuku tu, atapita pita hapo. Wapo wanaume ambao hawezi kusema naomba unisamehe, lakini utaona anaingia anatoka, anaingia anatoka. Na wanaume wengi wameshindwa kutambua kwamba mimi ni kibali, si tu kibali kwako, mimi ni mafanikio yako, mimi ni furaha yako kama mwanamke, mimi ni amani yako. Nyumba isiyo na amani, kukawa na mwanamke mgomvi, mkorofi, mwenye kelele, nawaambia hata kuku atajua kwamba mama leo amekasirika. Kila kitu ndani kitakuwa hovyo hovyo. Watoto watakuwa hovyo, kama unakana vijana watakuwa hovyo, mume ndio usiseme, hakuna utulivu. Nyumba itakosa utulivu kuanzia wanyama mpaka binadamu wanaoishi ndani ya nyumba hiyo. Kisa mama umeshindwa kutulia na kuleta amani na utulivu ndani ya ndoa. Ndoa nzuri ni ile ambayo ina mawasiliano mazuri, mnaongea, mnakaa, mnajadili. Lakini ninaposema hivyo si kwamba wanawake tu ndio wanakuwa wakorofi. Wapo wanaume ambao ni wakorofi na wao ni wachokozi, wanatuchokoza. Lakini kwa sababu sisi tumepewa kitu cha ziada cha kuweza kubeba, tunaweza kuvumilia. Ndio maana unakuta tunatupiwa vitu vingi. Majukumu yetu ni makubwa, unaweza kuhandle, unaweza kubeba, unaweza kukabiliana nayo. Kwa hiyo ndoa nzuri pia inaletwa na mawasiliano mazuri. Ndoa isiyokuwa na mawasiliano mazuri lazima isiwe na utulivu. Lenu liwe moja, mnania pamoja, mpatane pamoja, mnaingiliana, mnaelewana. Mwingine anapiga simu, unaiweka sikioni. Wewe yani hapo unamwambia wewe ongea, ukimaliza kata. Yani hata kusema halo, amepiga mama fulani, unanisikia? Jibu. Wewe sema unachotaka. Unamwambia wewe sema unachotaka. Ataongea, akimaliza amepiga yeye, unakata wewe. Hiyo pia sio adabu. Mawasiliano mabovu, hamni mamoja. Neno la Mungu Usiingie kwenye ndoa ambayo wewe unampenda yeye hakupendi, utakuwa mtumwa. Ndio wewe utakuwa unajibembeleza. Tunasema kila siku unajibembeleza wewe tu mwanaume, yaani wewe kila siku ni wakukosea. Amekosea mke wako ni wewe tu maskini, unajibembeleza tu. Utaleta kitu, utamkaribia karibia hapo, utampetipeti. Amekosea yeye hapo, lakini unajibembeleza tu. Kwa nini? Kwa sababu ni mwanamke mwenye mawasiliano mabaya, yaani hamjaweka mawasiliano ya kuelewana, hamna amani. Kwa nini uingie kwenye mateso ya miaka mingi ya namna hiyo? Kwa nini? Jana nikasema wewe mwanaume ni kichwa cha familia, na kama umekaa na mke wako mahali hapa, hakikisha umekaa kwenye mkono wake wa kushoto. Mkono wa kushoto wa mume wako ndipo huo umekaa. Kwa hiyo mbadilishane. Wapendwa wanangu, vijana, wazazi wenzangu, mafanikio yoyote yanaanzia kwenye ndoa, na matatizo mengi kama nilivyosema, ndoa, familia, kanisa yanaanzia kwenye ndoa. Ishara ya kwanza ambayo Yesu aliifanya, ukisoma Yohana sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 3, alifanya kwenye harusi ya Kana pale Galilaya, kubadilisha maji kuwa divai kwenye yale mabalasi 6. Kwa hiyo lazima unapoingia kwenye ndoa, tembea na ishara hiyo kubwa ya Yesu Kristo aliyoifanya kama alivyoifanya kwenye harusi ya Kana. Yale yote ambayo ni mabaya katika ndoa yako yabadilishwe yawe mazuri. Tarajia kutembea kwenye ndoa yenye nguvu, yenye amani, yenye furaha, yenye upendo, yenye mawasiliano mazuri, yenye kubebana. Usitembee na hisia zile mbaya mbaya ambazo zinaweza zikakugharimu. Upendo uwepo, sio wewe anakupenda au mpendi. Mfurahie mume wako, mke wako mfurahie, muwe na amani. Jamani, huyo ndio unaishi naye muda mrefu ukishaingia kwenye ndoa, huyo ndiye unaye. Na ngoja niwaambie, wanadamu tuna tabia ya kusahau. Pale ambapo mmoja wenu anatwaliwa, ndio unaanza kuisikia na kufeel ule upweke. Akiwa yupo, unaweza ukamjibu lolote na ukamfanyia lolote, na unasema na utarudi tu, wewe si mke wangu, wewe si mume wangu. Lakini akiondolewa kabisa, wanaume wengi sana ambao wakifiwa na wake zao wanachanganyikiwa, hawawezi kuishi wenyewe kwa muda mrefu. Naanza kusema miezi 6 tu ameoa. Jamani, mke ni kitu cha muhimu sana. Sisi tumeumbwa na mioyo ya kuvumilia kama wanawake. Mwingine anasema nitaishi tu hivi hivi ujane, ili nilee tu watoto, nitatunza watoto. Wapo ambao wanawake kweli wataolewa. Lakini Paulo kuna kitabu kimoja alikuwa ameandika, nadhani cha Timotheo, anasema kwamba kuna wajane ambao wakiwa chini ya umri wa miaka 60 ni vizuri aolewe, kwa sababu maisha yake yatakuwa ni ya kutangatanga tu. Hawezi kutulia nyumbani, ni mdadisi, anazunguka zunguka kuingia nyumba hii na kutoka. Waume nao wanatuliza akili zetu. Mume ni muhimu, kwa hiyo ndoa ni muhimu. Unapata mtu wa kukwambia hapana, usipite huko, pita huko, maana yeye ni kichwa. Unapata mtu wa kukwambia kaa chini, usisimame. Jana nikawachekesha nikamwambia mimi kwa uelewa wangu na upeo wangu nilikuwa namwambia Mungu anipe mwanaume ambaye anaweza akaniambia kaa chini na nikakaa. Na yule mzee anaweza kunihimiza, ananimudu. Akisema kaa chini na kaa. Kwa hiyo Binti, usiolewe na kijana ambaye huwezi kumtii. Na tutaona utii ni nini. Huwezi kumtii ni mbaya. Mmoja akauliza hapa swali jana kwamba je, naweza kuoa binti ambaye amenizidi umri? Naweza kuoa, lakini awe mnyenyekevu na ashuke kwako. Kwa hiyo kama ninavyoendelea kusema kwamba Yesu mwenyewe alifanya ishara yake ya kwanza katika ndoa. Kwa hiyo utaona ni kwa jinsi gani ndoa ni kitu cha muhimu sana. Na ishara Yesu aliyoifanya pale, muujiza aliyoufanya mahali pale, ni wa chakula, ni wa kujenga. Maji yakawa divai. Kwa hiyo hatutegemei ukawa na ndoa mbaya. Unapoingia harusini na ukapata muujiza huo, uwe ni muujiza kipindi chako chote cha ndoa, kama ule ambao Yesu aliufanya Kana kwenye harusi ile. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa inaleta umoja. Ndoa inaleta nguvu. Mhubiri anasema ni heri wawili kuliko mmoja. Heri wawili. Tena mnaokula konzi lakini mna amani, mmepatana. Ndoa inaleta umoja na nguvu. Zuia malumbano yasiyokuwa na maana. Fungua Biblia yako kitabu cha Mithali sura ya 11 mstari wa 29. Mithali sura ya 11 mstari wa 29. Neno la Mungu linasema, ataabishaye nyumba yake mwenyewe ataurithi upepo, mpumbavu atakuwa mtumwa wa mtu mwenye moyo wa akili. Ninachotaka tuone mstari wa 29a. Mithali 11 mstari wa 29. Ataabishaye nyumba yake mwenyewe ataurithi upepo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unapoleta tabu, malumbano, misukosuko ndani ya ndoa yako, ndoa itakuwa haina amani, ni ya kurukaruka huku na huku, unakimbiza hata mafanikio. Bwana Yesu atusaidie sana. Umoja unaleta maendeleo. Umoja unaleta baraka. Kwa hiyo umoja ni nguvu. Kwanza pata ndoa yenye umoja, watu mnaoishi pamoja, mnasikilizana. Umoja unaleta nguvu, umoja unaleta maendeleo, umoja unaleta baraka. Mnakaa kwenye ndoa ambayo ni ya malumbano, hamuelewani, hamtembei pamoja, baraka zinatoka, hampati mafanikio, kila mnachogusa hakifanikiwi, matatizo hayapungui kwenu. Unaanza kujiuliza wameniloga au nyumbani wengine wanasema au kuaga nyumbani. Hapana, mzizi wa fitina uko ndani. Angalia mnaishi vipi, mawasiliano yenu mazuri, mnaelewana, mnasikilizana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ngoja niwaambie, shetani akitaka kuharibu ndoa analeta malumbano. Akishaleta malumbano, hamwezi kuomba pamoja, hamwezi kuongea. Hasira iwepo, lakini jua lisizame bado na hasira. Unaweza kuwa una hasira lakini umenyamaza tu, umeamua kunyamaza tu. Maana kunyamaza nako ni jibu, sio kwa ubaya. Lakini unaponyamaza hakikisha unafanya wajibu wako wote. Na unyamaze, sio umenuna. Usinune, unyamaze. Kuna tofauti ya kunyamaza na kununa. Maana unaweza kuwa umevuta mdomo kule mama, au unasema mimi naomba kunyamaza. Lakini kuna mwingine anakaa hata akipita mume wake Kuna shida, mwenyewe anaweza kaanzisha tena maongezi. Uwe umenyamaza, usinune, na atambue kwamba kweli umenyamaza. Kwa nini? Kwa sababu hata sura yako, facial expression, inaonyesha huyu mtu amenyamaza. Anaweza kusema labda yuko kwenye maombi, amezama sana, kwa hiyo ameamua asiinterfere na mtu, yuko kwenye uwepo zaidi. Lakini ndoa nzuri ni ile ambayo kama nilivyosema, msigombane, msilumbane, mnyamaze kwa upendo kabisa. Mnapoleta magomvi, amani inaondoka, hamwezi kuomba pamoja. Ingawa napenda kuwatia moyo kwamba kuomba pamoja kunajenga vitu vingi sana. Kwanza mnaifanya ndoa yenu shetani awaogope. Aiogope ndoa yako. Hakuogopi wewe na mke wako tu na mume wako, anaogopa hata watoto wenu, anaogopa hata miradi yenu, kwa sababu anajua mkishusha fire pamoja, maombi ya watu wawili yanatiana nguvu na joto. Mungu anasema wakutanikapo wawili watatu, na mimi nipo katikati yao. Kwa hiyo hebu fikiria, mko wawili mnapiga moto, mnapiga fire. Nguvu ya mahali pale si ya kitoto. Nguvu ya Mungu ya mahali pale itakuwa ni ya tofauti kabisa. Kwa hiyo malumbano shetani anayaanzisha kwa sababu anajua anabungua, anapekecha sehemu nyingi sana. Atawapekecha kwenye maendeleo, atawapekecha kwenye mafanikio, atawapekecha kwenye baraka, atawapekecha mkose amani. Yaani mtakuwa ni watu wa kuyumba tu. Hakuna hatua yoyote mtakayopiga. Na ngoja nikwambie tabia ambayo jana nilisema, kuna tabia ambayo ukimwona mtoto wako anayo, chanzo inaweza ikawa wewe. Kwa hiyo kama ndoa yenu ni ya magomvi, mtoto anakuona baba kila siku unampiga mama, akija kuwa mkubwa akapata mchumba mke akaanza kumdunda, alafu anarudi kwako yule binti kushtaki, usianze kusema mtoto wangu ana shida. Hata wewe ulikuwa unapigwa au ulikuwa unapiga na hamkuikemea hiyo tangu mwanzo. Mnalumbana mbele ya watoto. Jamani, ndio maana nyumba ina vyumba, ndio maana kuna chumba, ndio maana kuna sebule, ndio maana kuna jiko, na kila sehemu ina kazi yake. Kwa nini mambo ya chumbani uyalete sebuleni? Sebuleni ni mahali pa kukaa, kustarehe, kupumzika, kula chakula na familia na watoto, kuangalia TV kama ipo hivyo. Wageni wamekuja, ushachukua wageni ukawaingiza chumbani. Mambo ya chumbani ni ya siri. Ukisoma Mathayo inakwambia ukiwa unafanya maombi, nadhani Mathayo 6, ingia kwenye chumba chako cha ndani cha sirini. Kwa hiyo hata ndoa ndio maana kuna chumba, ingia kule mmalizane. Msimalizane kwa mambo yetu tu yale, na mambo ya maneno, na mambo ya kuweka sawa, na malumbano mlioyapitia. Nendeni chumbani, vuta mke au mke ndani. Mimi nilikwambia pale wale wageni walikuwa watano. Kwa nini umenunua soda 6? Rudisha chenji yangu chumbani. Sio sebuleni na wageni wamekaa hapo hapo wanakunywa soda wanasikia Kwa nini? Wageni wanaweza wakasema jamani, tunaomba tuage, tunaondoka. Ah, msifanye hivyo. Nyie ndio chanzo. Kwa sababu mnalumbana mpaka wageni wanasikia. Wageni walikuwa watano. Umeenda kununua soda 6, labda mama maskini ana kakiu chake siku nyingi hajanywa soda. Rudisha 700 yangu. Rudisha, nimekwambia. Rudisha. Watu kuharibiana tu budget. Wageni wanasikia lile neno budget, wananyanyuka. Hivi kumbe tumekuja kuharibu budget za watu. Unaondoka. Ndio maana nyumba ina maeneo tofauti. Ina vyumba, ina chumba cha ndani, ina sebule, ina jiko, ni mahali pa kupika tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa nzuri ni hiyo kama nilivyosema, yenye mafanikio yote haya. Na ndoa yenye mafanikio Hesabu kwa jinsi wanavyoishi maisha ya mwili haya, kwamba ile familia kila siku kuku pale, ile familia wanavaa mke na mume kila siku, wao ni kubadilisha nguo. Wanaweza kuwa wanabadilisha nguo na hawana amani, ni vita tu, hamna furaha. Wapo watu wanaishi ndoa za maonyesho, nje mnamwona mwingine, ndani ni mwingine. Nje anafunga midomo yenu, ndani ni vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Zipo ndoa zinazopenda kujionyesha kwamba kila siku tuwe vizuri, mke kila siku anapenda mchele na kuku hapo kila siku, lakini hivyo amevipata kutokana na vikoba, amekopa madeni, mkopo. Kwa hiyo ile hela anakopa ili tu kuwakomesha, kuonyesha kwamba sisi kila siku tunakula wali kuku. Watu wengine ndoa ni utumwa katika maisha ya dunia. Anapata fedha, anataka kujionyesha kwa watu kwamba sisi tuna fedha, ndoa yetu ina fedha, tunaweza tukafanya hili, watu watuone. Lakini ndani yale mambo ya msingi hawana. Hawana amani, hawana furaha. Ni shida, ni malumbano, ni ngumi. Lakini nje na watu wengine ambao Mungu hajawajalia neema ya kutambua na kuchanganua, anasema ile ndio ndoa sasa. Na kama umepata mke wa kulinganisha, anasema situishi kama wale, asiyeheshimu kipato chako, na yeye anataka mambo makubwa kwa sababu ya kuangalia kina fulani wanaishi hivi. Huwezi kujua nyuma ya pazia ndani wakoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa nzuri ni ile ambayo kama nilivyosema ina upendo wa dhati. Mtaombana msamaha na mtasameheana. Sio tuombane msamaha kesho tena tukumbushane kama nilivyosema watu wanaoandika makosa. Mtaombana msamaha na mtasameheana. Ndoa nzuri ni ile ambayo ina uwazi. Jana nilisema watu wana simu zenye password tatu tatu. Password ya kuchora, password ya namba na password ya kupeleka simu kwenye mwanga, ndio simu inafunguka. Tatu. Ndio anakupa ongea na mama yako. Ndoa nzuri ni ile ambayo mko wazi. Jua matumizi ya mwenzako na kipato chake. Jua safari zake anazofanya. Mtu mwingine anakuja kama ni mwanaume anabadilishia nguo ndani. Unajua nimeshapigiwa simu sasa hivi naondoka. Na safari alikuwa anajua wiki moja nyuma. Sio muwazi kwako. Hata kwa mambo ya kawaida kabisa. Kuwa muwazi kwa mwenzako. Usiwe ni mtu wa breaking news. Yaani wewe mke anasikia unaenda sehemu wakati umesimama na rafiki yako hapo, unamwambia unajua kesho na safari. Uko na mke wako naye anashtuka moyoni, sasa maana hawezi kushtuka mbele ya rafiki yako. Kwa hiyo huyu jamaa kesho anasafiri. Mke mwenye hekima atakaa kimya. Sio atanuna, atanyamaza. Lakini kama wewe ni mwanaume ambaye unaweza kung'amua vitu, ujue kabisa kwamba hilo ni kosa. Nyie ni mwili mmoja. Nini maana ya kuwa mwili mmoja na hauko wazi kwa mwenzako? Bwana Yesu asifiwe sana. Funguka, kama nilivyosema, ndoa nzuri inajengwa na mawasiliano mazuri. Ndoa nzuri inajengwa na kuridhika. Ridhika na kipato, ridhika na mwenzako, ridhika na tabia aliyo nayo. Mabinti, niliwaambia jana kuangalia tabia za mchumba mzuri, na niliongea kwa umoja kwamba yuko wakati wote unapomhitaji, ni mtu anayetunza, ni mtu anayeweza kukutunza, ni mtu anayeweza kujitoa kwako na mahitaji yako, ni mlinzi wako, ni mtu anayejali hisia, nimeeleza leo. Sio mlevi. Unaweza kukaa na mchumba ni mlevi, akirudi ndani anatafuna pipi kifua kimya, analala, unasema mume wangu mpole, nimepata mwanaume mpole kweli, hapendi hata kuongea ongea.
Aongeongee usikie harufu ya pombe au sigara. Haongei kwa sababu anaficha mambo anayoyafanya ambayo sio sahihi. Wapo watu wana ulevi mpaka wa ngono. Sema mume wangu mpole, yaani hana shida, kumbe ni mlevi wa wanawake. Na jana nilisema usiingie kwenye mahusiano ambayo huyo mchumba yeye kwake tendo la ndoa ndio kipaumbele. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni sifa kwenu mabinti, mnapata faida leo. Ni sifa za kuangalia kwa vijana. Na mara nyingi mambo mengi yanatokea kwa sisi wanawake, na mambo mengi sisi ndio tunapewa shutuma. Na kama kitabu cha Mithali Sulemani aliandika zaidi kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo hata vitu vingi unakuta tunaongea na wanawake na mabinti. Hii inaenda kwa mabinti kwamba angalia aina tano nitakupa za vijana wasiokuwa na sifa za kuwa mume. Wanaume si kwamba siwapendi, nawapenda, lakini tabia nyingi zinatoka kwenu na zinarekebishika. Aina tano za vijana wasiokuwa na sifa za kuwa waume. Mtu wa kwanza ambaye hata jana nilisema ni kijana ambaye ni malaya, muhuni. Huyo sio muoaji my dear. Kwako anakuja kwa ajili ya yale mambo tu. Yaani kila mnapokutana, naonaje leo? Naonaje leo tukapata? Anakuletea taka zawadi. Na vijana wanavyojua kushawishi. Na sisi tulivyokuwa wazembe. Kuangalia ule mtu unapopendeza kwa macho. Mwanzo 3:8. 7:8. Wanawake unaangalia vitu vinavyopendeza kwa macho unavutiwa. Ukiletea tu zawadi ushakubali. Nafunua marinda. Haitakiwi. Kwa hiyo kijana ambaye sio muoaji ni yule ambaye anapenda sana tendo la ndoa, huyo sio muoaji. Kuna vijana ambao anakuja kwako kupoteza muda na wewe. Wapo. Na vijana kama hao anakuja kwako, yeye anajua anapoteza muda, alafu wewe unaingia kwenye uchumba unasema huyu huyu uko serious. Mwenzako anapoteza muda kwako tu. Aidha mlikuwa mnasoma pamoja, ama ameacha mchumba Kigoma, ameacha mchumba Moshi, ameacha mchumba Mtwara, amekuja huku kufanya kazi ya mwaka mmoja, lakini ili tu atimize haja zake anapoteza muda na wewe, anakutaka kukuchumbia. Mwaka mmoja ukiisha anarudi, lakini ameshakuachia ahadi kibao, na wewe moyo wako wote ulizama hapo. Binti, uwe makini sana. Hana nia ya kukuoa, ni kama anatafuta ulinzi tu kwa huo mwaka mmoja mahali alipo, anatafuta ulinzi wake tu. Wapo vijana wa namna hii, anatafuta ulinzi wake tu, uwe naye, anajua mwaka ukiisha narudi kule kwa Salome Mtwara. Wewe umeshajitoa, umeanza na kuwadokeza nyumbani, mama, na kuna kijana naona kama anakuja kasi, anakuja kasi, hayuko serious. Mama, yani soon, muda si mrefu nitakuja kuwatambulisha. Mwenzako yuko kwa target, ni wa muda tu. Mwaka mmoja anafanya kazi yake mahali hapo amepangwa, anaondoka. Binti, uwe makini na kijana huyo. Anaonyesha kama anajikomiti hivi, kama yuko na wewe, alafu anatoka. Anakupa ahadi nyingi nyingi. Ah, kwani wewe unataka harusi yetu iweje? Mpaka anakupa na picha ya harusi. Mpaka na gharama, wengine wanapiga na gharama. Anasema huyu angejua na miezi mitatu tu na mimi narudi Mtwara kwa Salome. Wewe umeshajitoa na mafundi na maduka ya shela ushatafuta. Huyo ni kijana anayepoteza muda na wewe. Aina ya tatu ya kijana ni yule yuko na Fulani ya kwake, anatimiza malengo fulani ya kwake. Utampa fedha wewe, utamtunza wewe, atakutolea matatizo ya kwao wewe, na utayasolve, utayatimiza. Unamdondokea kijana mpaka unaenda kumwombea mkopo. Binti unaenda kuomba mkopo. Unajua nyumbani kuna matatizo, wanahitaji 500,000. Sasa tutafanyeje? Kwani wewe si una nani kule? Nenda kaniombee mkopo kwa watu. Unaenda unaomba mpaka na mkopo. Kumbe ni kijana ambaye ana malengo yake. Akishakula hiyo hela ameondoka. Ndio maana jana nikasema kitu cha kwanza, muombe Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu akuonyeshe mtu sahihi. Na haya yanatokea wapendwa. Usiseme kwamba mimi nimeokoka sitapata. Piga magoti ili yule utakayemwona mwanzo awe na kipindi cha urafiki unapomsoma awe miezi 3, miezi 6 mpaka mwaka. Na usiwe mwepesi wa kukimbilia ndoa, kwa sababu anaweza akatokea kama yule wa pili wa kukupotezea muda. Wewe unakuwa serious, yeye hayuko serious. Wewe yuko na wewe kama huyo watatu kutimiza malengo yake, wala hana mpango na wewe. Unakopa fedha, anajenga kwao. Watu wengine unawakopea fedha wewe na anajenga kwao mpaka anamaliza kujenga. Akimaliza kujenga pa na uchumba anakata. Yaona watu wa namna hiyo? Wapo. Anakutumia. Unamkopea na fedha, unamtafutia kama kwenu mambo safi, utahamisha kila kitu. Si umezama bwana? Anasema hapa hapa, na anatumia hizo fursa sana. Anamaliza na kwao kujenga, anakwambia na uchumba basi. Kwa nini? Mbona tumekaa muda mrefu? Basi tu moyo wangu tu sisikii. Lakini ameshakutumia. Mbaya sana. Wapo wanaume wengine ambao wanatafuta wake, wanatafuta wachumba kwa kujaribu bahati. Tunawaita madouble dealers. Anajaribu bahati, yupo huku na huku, yupo huku na huku, labda niiweke hivyo. Yuko kote kote. Anamchumbia huyu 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 na huyu. Anasema bwana, unaweza ukawa na binti mmoja akakuzingua akakuumiza. Bora niwe na watatu wanne. Yule ambaye ataonyesha mwelekeo huyo huyo. Kwa hiyo huyo ina maana yuko tayari kudanganya binti huyo. Tena akinawiri anapendeza, unasema yeye anajua kutunza. Pole, sio wako peke yako. John anatunza na Yohana anatunza na wewe unatunza. Na binti anapokea. Na mwisho wa siku anawapiga wote chini, anaolewa na Yusufu. Pole, unachanganyikiwa. Ndio maana nawaambia lazima umshirikishe Mungu sana katika mambo haya. Anapokea kote na wote hawamumoi, anaolewa na mwingine. Wakuta vijana wanajua, wapo vijana wana commit suicide. Nimewekeza mwaka mzima, binti anakula vitu vyangu. Anakula vitu vyangu. Alafu leo ananiambia sikutaki. Tena anakuja kufanya harusi kanisani huko huko unaposali na anaolewa na Yusufu. Kwa hiyo wewe unalia kilio chako, Yohana huko kanisani analia kilio chake, na John analia kilio chake, na hamwezi kufanya kitu chochote, na anadundika na shela yake na amemkumbatia Yusufu. Pole. Kipindi cha uchumba ni kipindi cha mafunzo kabla ya ndoa, kama nilivyosema. Ni kipindi cha utafiti. Jenga tabia nzuri kipindi hiki cha uchumba zinazoweza kukupa mafanikio. Tabia ya kuwajibika kama nilivyosema, kutafuta kipato. Tabia ya kuweka akiba, Tabia ya kuwa mvumilivu, tabia ya kuchapa kazi, usiwe mvivu wa kulalalala binti au kijana. Kama jana nilivyosema, usikae kijiweni, usiwe mzurulaji. Wapo mabinti au vijana akiamka anawasha TV hapo hapo, yaani ameamka ana dira lake au nguo yake, ameoga kwenye TV. Binti, hakuna ndoa ya namna hiyo. Hajui usafi wa nyumba, hajui kugeukia wapi, hajui tutakula nini ndani. Hata kama hutatoa wewe hela, lakini muulize mama, leo mama vipi, mama yangu mpenzi. Usishindane na mama yako, mama yangu mpenzi, jamani, leo tunakula nini mama? Binti anakaa ndani hajui hata ramani ya nyumba. Wapo mabinti siku hiyo ikiwa kuku ndio anakaa jikoni, leo napika mimi, leo napika mimi, mboga nzuri nzuri. Ikipikwa ya majani hapo isiyoeleweka, mama, mama si utapika? Mama bwana wewe ndio unaipatia hii mboga, pika. Lakini wewe unapatia kuku. Binti hana tabia ya usafi. Usafi wake mwenyewe, usafi wa nyumba. Kwa nini? Kwa sababu utatoka hapo uende kwenye ndoa ukasimamia nyumba yako wewe mwenyewe. Mimi nyumbani kwangu, mimi ni mfano, nadhani wengi watu wakiniangalia hivi kwa nje wanasema, ai mama askofu mpole. Mimi ni mpole lakini pia ni mkali na niko strict kwa mambo ya muhimu. Niwachekeshe, kuna siku nyumbani kwangu maseptiki tenki yaliziba. Kila mtu anageuka. Wanajua mama ataita fundi. Nikasema mafundi ni nyinyi wenyewe kwa sababu mmetumia ninyi wenyewe. Tukavaa mifuko tukazibua. Maisha yakaendelea. Lazima uwe unaweza kuwajibika kwako mwenyewe kwa vitu vyako.
Mwalimu wengine hapo umetuacha, hatujaelewa.
Machemba yaliziba, yalizibuliwa na sisi wenyewe, na mimi nikiwemo. Walisubiri tuite mafundi wafanye hiyo kazi, tulifanya wenyewe. Unataka ya kujia mambo mazuri tu, mabaya huwezi. Binti, unapokuwa nyumbani fanya kila kitu. Kijana, unapokuwa nyumbani fanya kila kitu, ndipo unaongeza thamani kwa mwenzako na azidi kukuamini. Aseme hata nikisafiri nyumbani nimeacha jembe, watoto hawatalala njaa, nyumba haitatindikiwa, balbu itaungua, ataweza kubadilisha. Hata kama utaita kijana wa jirani aje kukusaidia. Wapo wanawake ambao hata kubadilisha taa, kubadilisha balbu hawezi. Mpaka baba fulani aje. Asiporudi takaa gizani. Kuna vitu ambavyo unaweza kuvifanya. Fanya, usisubiri mtu, wajibika. Bwana Yesu asifiwe. Inakuongezea hata thamani kwa mwenzi wako. Anajivunia, anasema nimeoa. Kweli nimeoa. Jana nilivyosema pia kwamba lazima ubadili mtazamo na ujiamini binti, kwamba wewe ni mke na sio msichana tena, sio mtu wa kuweza kwenda kucheza redi. Sasa tuangalie alama za mke. Kuna mahali nilifundisha, nadhani ni kwako, nikasema kwamba mwanamke ana sifa tatu. Mwanamke kama binti, mwanamke kama mke na mwanamke kama mama. Unapokuwa binti ndio kipindi cha kujifunza. Unapokuwa mke ndio umeshaingia kwenye ndoa. Unapokuwa mama umeshapata watoto na majukumu ya ndani ya ndoa yanaendelea kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alama za mwanamke kama mke. Wababa mnisikilize kwa makini. Uwe na mke Sifa hizi zifuatazo. Uwe na mwanamke ambaye ni mke, tutamwita huyu ni mke ambaye ni mcha Mungu, mwenye hofu ya Mungu, anayeweza kulisoma kama hawezi kusoma, hata kulinena neno la Mungu. Uwe na mke anayeweza kufanya maombi, akasimama kwenye nafasi yake kama mke, akakusanya watu wa nyumbani mwake, wakaomba, akawaombea, akakuita hata na wewe upo au haupo, akaomba. Unajua wapo wanawake wanaoweza kufanya maombi asimwombee hata mume wake, atajijua naye ataomba. Kila mtu ana roho yake mbinguni, si kila mtu anaenda kivyake, aombe huko. Sasa bahati mbaya au nzuri, unakutana na mtu ambaye hamwamini Mungu, sio mwombaji, unambebaje? Petro wa kwanza 3:7 inasema ili maombi ya mume wako na yeye asikilizwe na afanikiwe, ni wewe mama, ni wewe mwanamke kusimama kwenye nafasi yako. Kwa hiyo alama ya mwanamke kama mke ni awe mcha Mungu, mwenye hofu ya Mungu, anayeweza kulisimamia neno la Mungu, anayeweza kufanya maombi, anayeweza kufunga, anayeweza kuchukia dhambi. Kufunga ni kujifunza pia. Uweze ukaamka asubuhi ukasema leo nafunga, lakini unaweza kufunga masaa 6, ukafunga masaa 3, masaa 6, masaa 9, masaa 12, hivyo unaenda unajifunza. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma kitabu cha Mathayo nadhani ni 17:21, 22, nasema mambo mengine hayawezekani ila ni kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo yule ambaye ataomba tu atapata majibu, lakini yule ambaye atafunga ataongeza nguvu zaidi ya majibu. Bwana Yesu asifiwe. Alama za mwanamke ambaye ni mke ni yule ambaye atafuata maagizo ya neno la Mungu na maagizo ambayo wewe utampa, akuheshimu kama kichwa cha familia. Alama ya mke, mwanamke ambaye ni mke, ni yule ambaye anafungua kinywa chake na ulimi wake umejaa wema. Anafungua kinywa chake kwa hekima kubwa kabisa na ulimi wake umejaa mema na maneno mazuri. Unaweza ukawa na mke ndani ni kutukana tu watoto, mwangalie masikio kama ya mbwa, mwangalie ili mtoto alisikii, macho kama ya nguruwe. Yaani anatukana tu, kinywa chake kimejaa nini? Huyo ni mwanamke ambaye sio mke. Omba Mungu ambadilishe, afungue kinywa chake kwa hekima, maneno machache. Ongea pale ambapo ni lazima kuongea. Ongea pale ambapo kuna umuhimu au uhitaji wa kuongea, na usipoongea hakukupunguzii kitu. Kaa kimya, sio kununa. Ulimi wako ujaze maneno mema mazuri. Mithali 31:26. Hufumbua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema i katika ulimi wake. Huyo ndiye mwanamke ambaye ni mke. Alama ya mwanamke ambaye ni mke ni yule ambaye ana upendo kwa watoto wake na mume wake. Upendo tuuone kwa vitendo. Wapo wanawake ambao hawawapendi waume zao. Mtunze, mjali, mthamini, mpe nafasi yake. Yupo mwanaume ambaye kabla hajaoa alikuwa anafua shati, ameoa anaendelea kufua shati.
Fanyisha kazi ambazo zinakuhusu wewe. Upendo haupimwi kwa kutendewa vitu ambavyo ni vyako wewe mke kama mke kuvifanya. Ukisoma kitabu cha Tito 2 kuanzia mstari wa kwanza kushuka mpaka ile 5 inaelezea kazi za wanawake wazee. Mstari wa 4 inasema wanawake watu wazima wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Wamama niwaambie, anza kufundisha binti yako tangu nyumbani. Useme akiendaga huko huko kwenye ndoa atajuaga huko. Atajuaga wanaenda kukuaibisha. Watu wengine wanachoka ndoa haraka. Kwa nini? Kwa sababu aina ya mke aliyemuoa nyumbani malezi yalikuwa ni ya kitotototo tu, hajafundishwa kwamba lazima mume wako mfanyie 1, 2, 3, 4, 5. Yaani lazima mume awe ni mtu wa kuleta, anakuletea vitu hapo, kama mtasaidiana, unamwandalia chakula nini na kutoka. Sio aanze afike anakuta sufuria jikoni anaanza kukusanya, kikombe sebuleni anaanza kukusanya, mume anakusanya. Wewe mke unafanya nini? Unamshikisha ufagio anaanza kufagia. Jamani, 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 mabinti nini shida? Wanawake nini shida? Ni upendo ndio tunapendana, tunapokezana. Jumamosi hii anafanya yeye usafi, Jumamosi ijayo mimi. Kakwambia nani? Kakwambia nani? Nani kakwambia? Huo ni wajibu wako mwanamke kama mke ndani ya nyumba. Huo sio upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, mwanamke ambaye ni mke mwenye utii, moyo wa unyenyekevu na mpole. Awe anakutii my dear. Awe mnyenyekevu. Akusikilize, anyenyekee kwako, asikilize kwako. Lakini asiwe mtu feki. Wapo wanawake ambao mbele za watu au wageni wamekuja, siku utaliona goti lake mpaka chini, anasubiri na maji unywe. Kuna mahali nilifundisha si ni la saba, nikasema nilikuwa napenda sana tabia ya Waha. Anakuletea maji binti, anapiga goti mpaka unamaliza kunywa maji, ananyanyuka. Lakini hiyo isikudanganye kwamba ndio anaheshima, unyenyekevu na utii. Inaweza ikawa ni desturi ndio kwao wako hivyo. Lakini akishanyanyuka hapo akakupa uso kama jana nilivyosema, mwingine kabisa. Ule utii wa goti haupo. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili. Timotheo wa kwanza sura ya pili. Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 11 mpaka 14. Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume, bali awe katika utulivu. Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Kwa hiyo mwanamke unatakiwa utii katika kila namna. Oh, mwanamke ambaye anakuja kuwa mke anayeupamba kwanza moyo wake kabla ya mwili wake. Wapo wanawake ambao wanataka kuonekana zaidi, muonekano wa nje wa nguvu. Yeye ni wa kuvaa, yeye ni wa kuonekana, yeye ni wa mashindano, yeye ni wa kupenda vitu vizuri, lakini moyo wake hajaupamba hata mara moja. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 4 inasimamia hapo. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 3 hata wa 4. Neno la Mungu linasema, bali tuanzie mstari wa 3. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo Isiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Jipambe rohoni, uwe na utu wema, uwe na maisha mema mbele za watu, lakini sio kuvalia mavazi ndio tukuone kwamba wewe ni mtakatifu sana, tena mavazi ya gharama unajipamba ndio tunakuona huyu ndio msafi sana. Hapana. Mwanamke ambaye ni mke avae, awe na alama ya heshima. Heshimu wakubwa, heshimu mume wako, heshimu wadogo, heshimu kila mtu. Uwe ni mtu anayeaminika, uwe ni mchapakazi, uwe ni mtoaji, uwe mwenye kujenga, sio kubomoa. Mithali 14:1 tuliisoma jana, Waefeso 4:29. Uwe ni mtu wa kujenga na wala si kubomoa, na uwe ni mtu mwenye kusifiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali 31:28 mpaka 31. Tunamalizia hapo, nakaribisha maswali. Mithali 31 mstari wa 28 mpaka 31, neno la Mungu linasema, wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakaye sifiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuishie hapo. Nikaribishe maswali. Nadhani yatakuwa mengi zaidi. Na tuna viongozi wetu hapa na katibu yupo. Tutapata majibu mazuri. Kuna wale ambao walilala na maswali jana, ndio maana nimemaliza mapema, alafu kuna waleo. Kuna swali lililolala jana. Kuna swali lililolala jana. Anasema, mimi nimeshaingia kwenye ndoa sasa na nimeweka hisia zote na ninapita kwenye mateso, ninatokaje? Ameshaingia kwenye ndoa na hisia zote aliziweka kwa huyo mtu na anapita kwenye mateso, anatokaje? Leo nimefundisha, ndio maana hili swali aliliuliza jana. Usimpende mtu ambaye hakupendi. Usiweke hisia kwa mtu ambaye haheshimu hisia zako. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema kwamba kipindi cha uchumba ni kifupi, lakini kina umuhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu unaenda kutengeneza maisha ya muda mrefu. Kwa hiyo lazima ujiulize vitu vingi. Yupo mtu ambaye atakupenda tu kwa sababu unamletea vitu, lakini haheshimu hisia zako. Hata kama umempenda alafu yeye hakupendi, kwa nini uingie? Rudi magotini kwa Mungu, muulize. Ndio nyinyi ambao mmeingia kwenye ndoa unakuta ndivyo sivyo, unajiua. Unaona kama umeonewa. Umefanya maamuzi haraka. Na nimeelezea hapa kuna mabinti ambao wanakusanya zawadi kwa watu watatu tofauti, alafu na wote hamji kumuoa. Mnakuja kumuona Yusufu ndio kamkamatia. John na Yohana mnashuhudia tu, na mmeshatoa zawadi zenu nyingi. Umeweka hisia zako na akili zako zote pale. Usije kulalamika, mbona nikiwa kwenye ndoa ananitesa. Maamuzi ni yako. Anza kumshirikisha Mungu mapema. Mungu, nipe maamuzi sahihi.
Na mtu mlaghai mdanganyifu utamuona tu. Miezi 3 ya urafiki, miezi 6 mpaka mwaka ya uchumba, utajua huyu ni ndiye ama si. Na mke ambaye anahitajika na wewe mwenyewe kwamba anajua Mungu amekupa huyu, kama alivyosema katibu asubuhi wakati anafundisha, alimuona huyu ndiye, na unaisikia amani na anaambatana na wewe, utaona kuna vitu ambavyo mnaingiliana. Hata atakushauri kwa yale mabaya unayopitia, anakwambia hapana, huku usiende, hapana, tufanye hivi. Bwana Yesu asifiwe. Swali lingine ama maoni? Karibu.
Sifiwe sana. Mimi swali langu nilikuwa nauliza, je, kijana ambaye hajapata mtoto wa nje, je, anaweza kumuoa mwanamke aliyezaa nje?
Bwana Yesu asifiwe. Umekutana na mchumba ambaye ana mtoto wa nje na umempenda, si ndio? Unakutana na binti ana mtoto tayari, si sio wa kwako, ni wa nje, alafu ukampenda, si ndio hivyo swali? Unaweza kumuoa? Ndio, kama mmekubaliana na vitu vyote, vigezo vyote anavyo, unamuoa. Uliza swali.
Swali langu nilikuwa naendelea kuuliza, ni sahihi mbele za Mungu?
Ni sahihi. Ndio mwenzi wako wa maisha Mungu amekupa huyo. Ni sahihi, sio dhambi. Ndio hawa wako huyo. Wewe umemkuta na mtoto na umempenda na akakubaliana. Jana nilifundisha kuhusu kupata mimba. Usiingie kwenye ndoa tu kwa sababu nimepata mimba itabidi niolewe naye. Unadhani huyo binti anaweza akawa hajakupenda, ameingia tu kwa bahati mbaya. Lakini pia ameipata mimba, hakupanga, hakukusudia. Akaendelea na maisha na analea mtoto nyumbani. Akatokea kijana anampenda, anataka kumuoa na wakakubaliana vizuri, anaolewa. Yule aliyezaa naye atakuwa radhi tu, na anaweza ukamwoa na wewe ukatunza huyo mtoto wa baba mwingine. Leo Elia atauliza maswali peke yake.
Bwana Yesu asifiwe. Je, wazazi wanaweza wakaachana? Kuna uwezekano wa wazazi kuachana?
Wazazi ambao wamekuzaa baba na mama
Kwamba amenizaa baba na mama. Sasa yule binti kazaa na mwingine. Sasa kazaa na mwingine, yule aliyezaa naye wakiwa pamoja si wazazi? Je, ndo nilikuwa nauliza swali, mzazi anaweza kamwacha mzazi mwenzake?
hawajaoana, wamezaa tu. Anaweza kuwa anatunza mtoto, au wewe ukasema matumizi hapana, mimi nimeshamchukua mtoto natunza, na akakubali. Lakini kama watawasiliana kwa sababu ya mtoto ni sawa. Kikubwa uaminifu. Na mwingine, ili asiweze kukutibua katika ndoa yako ambayo ameingia wa pili sasa. Anachukua yule mtoto anampeleka kwa baba yake, kwa mzazi mwenzake ambaye amezaa naye. Mtoto wako huyu, mimi nimeingia kwenye ndoa nyingine, niko na Elia sasa hivi. Mtoto kweli tumezaa, kae kwako wewe baba ambaye ndio mtu mwenye mtoto, mtunze. Nitakuwa nakuja kumsalimia, namuona ni mwanangu, akikua ni mwanangu, tumezaa na wewe. Lakini mimi sasa hivi niko na Elia, labda Elia hataki mtoto, anataka tuanze wawili fresh. Sio kwamba anamchukia, lakini nataka tuanze wawili. Unarudisha mtoto kwa baba yake, anamlea. Umeelewa? Amina. Swali lingine. Baba nani? Kibabu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi swali langu kwa majina yangu naitwa Jeremia Alfred. Swali langu iko sehemu mbili kwenye upande wa mke na mume. Labda mimi mwanaume mke wangu anapenda nitangulie mbele, labda kama tuko safari, au mwanamke tena mwanaume anapenda tena mwanamke atangulie mbele, mwanaume abaki nyuma. Je, katika hizo sehemu mbili wote wako sahihi au hawako sahihi?
Bwana Yesu asifiwe. Mume wangu angekuwepo hapa ningewatolea mfano. Siwezi kutoa mfano kwa mwanaume mwingine. Naheshimu ndoa yangu. Hamko sahihi. Si kwa macho ya wanadamu tu, hata mbele za Mungu. Jamani, kuambatana. Kuambatana ni kitu kipana sana. Kuwa mwili mmoja, kuwa kitu kimoja, kuambatana. Kwa nini mnatengana? Kwa nini umtangulize? Hujiamini? Na ndio jana nilisema hujiamini. Mpende alivyo. Na kwa nini mke aseme mimi natangulia? Kwanza umeshatoa mwanya wa mwanamke kukutawala. Jamani, nimesoma hapa. Mwanamke ukae, ni Waefeso inasema, kwa utulivu, kwa unyenyekevu, kwa kutii. Shida iko wapi ukimkamata mwenzako mkaongozana? Wakati unamchagua na kukubaliana, hao ambao wanawaangalia nje walikuwepo. Jana nilisema uchumba unawafanya duniani mnajiona mko nyie tu, hamna mwanadamu mwingine. Wapo wachumba ambao hata mbele za watu unaona wanakumbatiana, wanakisiana. Eti sio kwamba hawana adabu. Wanajiona wako wawili tu dunia nzima, hawaoni. Hawaoni. Wanasema binti amechanganyikiwa, mwanaume amechanganyikiwa. Jamani, wanajiona wako hao. Wanaambatana, wanakumbatiana, wanashikana. Wako wao. Sasa unamtanguliza mke wa nani kwanza huyo? Unamtanguliza. Si wa kwako? Unamtangulizia nani? Au mume unamtangulizia nani? Tena mke akae kwa utulivu, kwa kutii, kwa kusikiliza. Na asitangulie yeye wala usitangulie wewe, muambatane wote pamoja. Swali lingine.
Amina. Kwa majina naitwa Kennedy John, natokea tawi la Lazaba.
Jina hatujasikia.
Naitwa kwa majina Kennedy John, natokea tawi la Lazaba. Swali langu ni kwamba mwalimu, pengine katika kipengele hicho cha mwanamke kutangulia ama mwanamume kutangulia, pengine inawezekana ikawepo sababu kati ya wote wawili. Pengine mke wangu anaweza akasema, bwana, mimi natangulia kwa sababu naona kama unachelewa. Au baba mwanamume ukasema natangulia, utanikuta mbele. Sasa pengine hapo na mimi nataka nijue, je, kama mimi nachelewa, mke wangu ameona nachelewa, akasema sikuwezi, mimi natangulia. Je, ni kosa? Au nachelewa nikatangulia, je, ni kosa? Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kosa. Ni kosa. Ngoja niwaambie, kuna siri kubwa sana katika kuambatana. Mnapoambatana mnafundishana, mnaelekezana, mnaweza mkatatua mambo mkiwa wote wawili hapo. Hilo moja. Mbili, kwa nini mnashindwa kusubiriana? Hata Yesu anasema wakati mnakula mngojane. Kwa nini unashindwa kumsubiri mwenzako? Kuanzia hapo mfundishe, au wewe wenyewe jifunze kutoka kwenye udhaifu wa kuchelewa. Kwa nini uwe kwazo kwa mwenzako umcheleweshe? Mnajua kanisa ni saa 2, amka saa 12. Jiandae saa 1:30 tunaondoka. Saa 1:30 tunaondoka, ndio saa 1:30 tunaondoka. Tunaondoka. Tuna safari ya kwenda mjini. Mke wangu kesho tuna safari, jiandae. Saa 3 tunaondoka, saa 3 tunaondoka. So inafika saa 3, wewe mwanamke unamsababisha mume atangulie. Unakosea. Ni kosa. Usiwe kwazo kwa mwenzako. Usiwe sababu ya kumtanguliza mwenzako. Ambataneni, mnajifunza mambo mengi. Kama ana udhaifu, ni tabia yake au udhaifu wake wa kuchelewa, mrekebishe. Taratibu, anza kumwambia mimi najua udhaifu wako ni kwenye kuchelewa. Anza kunyoosha nguo leo, ili kesho ukiamka unaoga, unavaa, tunaondoka. Mwanamke atakwambia nina mambo mengi, mimi niamke, watoto wanalia, nipike, sijui nifanye nini. Amka mapema, ndio wajibu wako. Kwa nini umekuja kwenye ndoa? Uje kustarehe. Fanya wajibu wako. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke, fanya wajibu wako.
Kwa hiyo katika kuambatana kuna siri kubwa wapendwa. Haya, ametangulia akapata ajali. Ndio mwanamke anaanza kulia, ningekuwa naye, ningeweza kumvuta nimtoe. Ulichelewa kuambatana naye. Hatuombei mabaya, lakini vitu kama hivyo. Gari linavuka paa unamvuta, lakini umekaa nyuma, umeacha mwenzako atangulie. Amepata matatizo, ndio unaanza kulia kwa majuto. Ningejua ningeambatana naye. Ningejua ningekuwa naye, haya yote yasingetokea, ningemzuia. Kuambatana kuna siri kubwa sana. Tujitahidi wapendwa kuambatana. Bwana Yesu asifiwe. Najibu kwa mnapokea au mnaona kama nawashurutisha? Ndivyo ninavyoongea. Yule kule.
Bwana asifiwe. Naitwa Pauli Gerard naabudu kwa hapa Basanzare kwa mchungaji Boaz. Nataka niulize samani, ulisema kwa wanandoa ni vizuri kuomba pamoja. Sasa ikitokea mmoja haamini inakuwaje?
Bwana Yesu asifiwe. Mmoja aamini. Wewe ambaye
Nimeendelea kumvutia sasa, ndo amekuja kwenye ibada yetu. Sasa katika ibada simu ametumia meseji hapo hapo, amesitisha maombi akamjibu meseji.
huyo hayuko kwenye ibada. Ndugu zangu, ibada ni kitu kikubwa sana. Ibada inakupa shauku, inakupa hamu ya kuwa karibu na Mungu, inakupa nguvu ya kumkaribia Mungu. Heshimu ibada. Ibada inakupa moyo wa kutokutulia mbele za Mungu. Kama una mazoea ya kwenda ibada, siku ambayo huendi wewe unajisikiaje? Unaona kama nimemisi kitu, mpaka unapiga simu, leo ilikuwaje jamani, nimekosa jamani, amehubiri nini jamani? Huyo ni mtu mwenye moyo wa ibada. Kwa hiyo kama una moyo wa ibada, ibada imeanza, anazima simu. Simu ni nini zaidi ya Mungu? Hiyo simu mwenyewe amekupa Mungu. Haya, unasoma simu yako, uko katikati ya ibada, fulani amefariki. Unaacha ibada, unachanganyikiwa. Wengine anaweza akaruka humo humo kanisani. Yeah! Watu wanashangaa, amepandwa na mapepo, ameshukiwa na Roho Mtakatifu, kumbe alikuwa busy na simu. Unapoingia kwenye ibada, zima simu yako. Wala msione wachungaji au mashemasi ni wakali wa kukukemea. Wewe hapo bado unakuwa hauko kwenye ibada, una mambo mawili. Mawazo yako yako kwenye simu, Mungu unamtaka na simu unaitaka. Wapendwa, zima simu unapoingia kwenye ibada. Ukiwa simu yako iko on, hiyo pia ni ibada nyingine. Uko kwenye ibada nyingine. Kwa nini? Kwa sababu haikupi moyo wa kutulia. Huwezi kutulia mbele za Mungu. Utakuwa unatangatanga. Ametuma message, wametuma message. Tata, amepitwa, unapitwa. Kwanza unapitwa. Huku mchungaji ameongea, umepitwa. Message umesoma ni Tigo, anakuambia tafadhali ongeza kifurushi, si vitu gani. Umepoteza kitu cha muhimu kwa sababu una ibada mbili sehemu moja. Una ibada ya simu, una ibada ya mchungaji. Mungu atusaidie sana. Zima simu yako unapoingia kwenye ibada. Alafu Mungu alivyo wa ajabu, kama atakuona wewe ni mtu wa ibada yake, hakuletei matatizo yoyote wala disturbance. Unaweza ukaanza mwanzo wa ibada mpaka mwisho. Umefika saa 12 unawasha simu yako, hakuna message iliyoingia mbaya wala nzuri. Hakuna mtu aliyekutafuta. Kwa nini? Umemheshimu Mungu na yeye anakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanadamu bado hatuamini kwamba tuko duniani na tuko chini ya Mungu. Bado tuko tunawaza dunia na tunawaza ya Mungu. Kwa hiyo unaingia kwenye ibada unamwaza simu. Simu anakuwa kama Mungu wako wa pili, yuko hapo. Mimi nasemaga simu ni miungu isiyosema. Ndio simu inatupeleka unaabudu simu kuliko Mungu. Simu ni nini zaidi ya Mungu? Kwa unapoingia kwenye ibada zima simu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Katika semina hii hakika mimi nashukuru, nimefundisha vitu vingi sana, lakini nilikuwa na swali moja ambalo limesema kwamba inatakiwa katika kipindi cha uchumba mtu uchague mtu anayeheshimu hisia zako. Ukatoa mfano kwamba unaweza ukawa umepumzika, Unasumbuliwa na homa, tumbo inauma, kutoa mfano, halafu mwenzako anavuta shuka, hajali hisia zako. Sasa swali ni kwamba je, ni halali watu ambao hawajafunga ndoa wachumba wanaweza kupumzika kulala pamoja?
Bwana Yesu asifiwe. Hilo lilikuwa linahusu wachumba mpaka ndoa, wachumba na ndoa. Lakini huo mfano wa shuka kwa wachumba haiwahusu. Wao wataishia kupeana pole, wataishia ni kusindikize hospitali. Hawataishia kitandani anageuka shuka anajifunika, kwa sababu hawajafika kwenye hatua ya ndoa. Hiyo inaenda kwenye uchumba mpaka kwenye ndoa. Hisia zako hata akiwa kwenye uchumba utamuona anakujali, atakupigia simu, uliniambia unaumwa kichwa, umekunywa dawa, unaendeleaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ndoa sasa ndio tunaenda hapo, kwa sababu mnashare kitanda. Atafunika shuka, atageukia upande wa pili. Huyo hamko pamoja. Hajali hali yako. Hisia nikasema kwenye huzuni na furaha. Umepata matatizo yuko na wewe, umepata furaha yuko na wewe. Amen. Umeelewa? Amen. Swali lingine. Dickson alafu Elia. Maana Elia ana maswali mengi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Dickson Nasari hapa hapa Sanzale. Mwalimu, mimi nilikuwa na maswali mawili tu. Mimi muda wote toka nakuwa, japo sijaingia kwenye ndoa, nilikuwa najua kwamba ndoa ni ubwabwa, ndoa ni sherehe, ndoa ni shera. Lakini hapo umesema kwamba ndoa sio sherehe wala ndoa sio ubwabwa. Nilikuwa nataka uniambie ndoa ni nini? Hiyo la kwanza. Swali langu la pili, mwalimu, kwa utafiti wako toka umekuwa ambako umefikia hapo, ni nini sababu inayosababisha kijana toka amejielewa amefikia umri wa kuoa mpaka anaenda anafika umri wa miaka 45, kwa maana amemaliza ujana wake, ametoka kwenye ujana, bado hajapata mchumba? Kwa utafiti wako, hebu tuambie ni nini kinachosababisha?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hili swali nalipeleka kwenye uongozi naye ashiriki, kwa sababu ni wafungisha ndoa, tujibie vizuri. Ndoa ni nini na kwa nini vijana wanafikia umri mkubwa hawajaoa kuolewa? Karibu katibu.
Hebu mpe mke wako ama mume wako mkono, mwambie nakupenda sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa ni agano, ndoa ni agano, na hakuna agano ambalo halihusishwi na damu. Narudia, ndoa ni agano na hakuna agano ambalo halihusishwi na nini? Ndio maana wakati sasa naweza nikachanganya, nikienda huku nitawachanganya zaidi, kwa sababu naweza nikaleta kitu mkabaki mmeduaa. Wakati wa zamani, ndio maana Israeli binti akiharibu hadhi yake ya ubikira alipaswa apigwe nini? Sasa tuachane na hayo. Ndoa ni agano ambalo agano hilo huwa linaleta muunganiko kati ya mwanamke na mwanaume, wanakuwa si wawili tena, anabaki ni mtu mmoja. Sasa kwa swali lako la pili kwamba inakuwaje mpaka kijana anaweza akafanya nini, akakaa umri wa miaka 40 mpaka 45 na asioe, jibu ni moja tu au majibu mawili. Jibu la kwanza ni vipaumbele. Vijana wengi hawataki kuoa haraka kwa sababu ya vipaumbele walivyoviweka. Kijana mwingine anaamini ili aingie kwenye ndoa anapaswa awe na gari au amejenga nyumba nzuri. Kwa hivyo anaona akimchukua mke atashindwa kufikia nini? Malengo yake. Sijui umenielewa ninachosema. Kijana mwingine wewe unamuona anaenda anakuwa na umri mkubwa na hajaoa, unafikiri ni hali ya kawaida, kumbe amefungwa.
Na mwingine hana hata ile nguvu ya kufanya jambo lenyewe, kucheza ule mpira. Kwa hiyo anaona awe hivyo alivyo tu, maisha yaendelee, asije akaaibika. Mimi sijui mnanielewa nasema nini. Ziko sababu zaidi ya 6, lakini mimi niseme hizo mbili. Vipaumbele. Vijana wengine hawataki kuingia kwenye ndoa kwa haraka kwa sababu wanahisi kwamba wakiwachukua hao mabinti kuwa nao watakuwa wameharibu, hawatafanikiwa kufika kwenye vipaumbele vyao. Ingawa tafiti zinaonyesha ni 20% wanaotimiza malengo yao, 80% huwa wanafeli. Narudia, tafiti zinaonyesha ni 20% ya vijana wanaokataa kuoa haraka na wakachukua muda mrefu kwa sababu ya vipaumbele, wanaotimiza malengo yao. Wengine huangukia pua na kujikuta wana miaka 50 na hakuna walichotimiza. Rai yangu kwako, ukisikia swali linaulizwa kiualimu, kwa tunajua katika kongamano hilo kuna watu wameathirika na jambo hilo. Kwa hiyo kama kuna mtu miongoni mwenu ana huo mtazamo, auache kuanzia leo kwa jina la Yesu. Umri ukifika nenda uoe. Mimi nimwachie mwalimu aendelee. Umeuliza nini?
Bwana Yesu asifiwe sana. Mi haikuwa swali, ila tu nilikuwa naongezea kwa swali alilouliza kuhusu mwanamke, yani mke wako au mme wako kukuacha hatua hata tatu mbele. Mimi nilikuwa naongezea hivi juu ya majibu yake. Ukiona mwanamke wewe mwanaume amekupa hatua, umempa hatua tatu nyuma, mara nyingi huaga inapotokea anasoma tabia ya huku nyuma. Sasa anaposoma tabia ya huku nyuma, asome kweli, anasoma ubaya. Kwa sababu kuna muda mwingine sisi tulikuwa tunatembea tupo watu wangapi? Watatu. Umeona? Tunatembea watu watatu, imefikia wakati tumetembea. Sasa huyo kaka yangu alikuwa anatembea, sasa alisikia kama muziki unafanyeje? Unapigwa. Sasa na yeye akanogewa, kabadilisha style ya kufanyeje? Ya kutembea. Sasa katembea na ile biti anaosikia ule muziki. Alafu mke wake wanafika mahala anamwambia hivi, wewe mwanaume una akili kutokana na nini? Wewe unaenda unacheza barabara nzima kwa nini? Sasa najiuliza amecheza wapi? Alafu anakosa majibu. Sasa ndo kumdadisi sasa, wewe unaniambia mimi nimecheza wapi? Akasema wewe ulikuwa unatembea, alafu ulipofika sehemu fulani ulisikia mziki, alafu wewe ulikuwa unatembea unacheza. Sasa akamwambia hivi, hiyo ndo sababu ya kuweza kuniweka chini na kuanza kunikoromea. Ugomvi ukaanzia hapo, na mpaka sasa hivi hawako pamoja.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, wangapi wamewahi kufunga ndoa? Wapandishe vidole juu. Mnaporuhusiwa na msajili wa ndoa kwamba ni wakati wa kuondoka ukumbini, huwa mnaendaje vile? Zoezi hilo haliishii hapo. Kwamba tunaposema mke na mume ni mwili mmoja, ni na kadri unavyotoa gap kwa mwanamke atangulie ama mwanaume atangulie, kisaikolojia unavuruga mtandao mzima wa upendo. Kuna vitu vingi huwa vinashusha upendo kati ya watu. Na kama ni mwanamke anaweza akakupima tu akakwambia bado ninavaa nisubiri, akiwa anajua kabisa anafanya kwa makusudi, ila anakupima, angalie utamsubiri ama utafanya nini. Na hasa akishagundua jambo lenyewe mnaloenda kulifanya yani halina nini, alitasumbua hata kama mkichelewa, anakupima tu. Ndio ile mwalimu alisema kwamba ana uwezo wa kukuvumilia hata wakati wa nini, wa shida. Na kwenye ndoa hasa wanawake huwa wanawapima wanaume kuliko maelezo. Sasa mimi sitaki kuwa mzungumzaji sana, labda maswali yaendelee.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru mwalimu kwa ajili ya maswali yako, kwa ajili ya somo lako zuri.
Mimi nina swali lakini ninaomba nisaidiwe kwa sehemu, japo sio swali. Ninasimama kama mchungaji kwa sababu kuna mambo mengine tunakutana nayo kwenye huduma. Mfano swala la kutanguliza au kuachana. Katika swala hili niseme kwamba Mungu atusaidie, hasa kwa upande au nafasi nilionayo mimi. Wakati mwingine unakuta ni wakati wa kwenda kwenye ibada. Ni kweli familia ya kwanza, lakini huduma inafuata. Lakini unakuta mtu anajua kabisa kwamba baba ikifika saa 2:30 hatakiwi kuwepo nyumbani. Na mnaamka asubuhi mnaandaana vizuri, jamani leo ni siku ya ibada. Lakini unakuta kadri muda unavyozidi kwenda unaona kasi yake ya kujiandaa ni ndogo. Wakati mwingine mimi huwa naacha hata kama kuna chai naweza nikaiacha nisinywe, kwa sababu naangalia muda kwamba muda huu natakiwa nikahudumie wengine. Sasa leo nimekutana na kitu kingine kwamba ninatakiwa nimsubirie. Sasa hapa ninaona kabisa kwamba kama Mungu hatoingilia kati kwenye jambo hili, kuna hatihati hata washirika wangu wataanza kusema sasa hivi mchungaji amekuwa mzembe, kwa sababu itabidi nimsubiri huyu mama awe tayari. Kama atakuwa tayari saa 4 ili nisimwache twende naye, kwa sababu sitaki kumkwaza na yeye hataki nimkwaze mimi, kwa nimsubirie twende naye. Sasa hapo mwalimu unisaidie mimi kama kwenye huduma. Lakini jambo lingine, kama kuambatana kunapunguza upendo, mimi kuna jambo lingine ambalo ninamshukuru Mungu kwanza kwa mke wangu halipo hivyo, ila kwa sababu ni semina ya wanandoa tusaidiane hapa. Kitu ambacho mimi huwa kinaniumiza moyoni mwangu na ambacho huwa ninafikiria kama kingekuwa kinafanyika kwangu, yamkini kingeondoa, sio kupunguza, kuondoa kabisa upendo, ni ile hali ya kutokupokelewa ninapokuwa nimetoka mahali fulani. Huwa nikiona kwa jirani yangu au kwa mtu yeyote ni mwanaume ametoka kwenye kuhangaika, alafu anaingia nyumbani, yani anafika anasalimia, mke amekaa pale, baba ndo anapita, labda anaingia hadi ndani ameshika kitu, na hasa kama sio zawadi ambayo inaonekana kwa sisi wa shambani, ukiwa umebeba bega na jembe, panga, mama hakupokei. Ila ukiwa umebeba kifurushi ambacho kinaonekana hakijulikani kimebebwa nini, lakini ni kifurushi, ndo unaona anajikongoja kidogo, anainuka, anapokea. Mimi kweli ile hali huwa najisikia hivi, ikinitokea mimi nitakuwa kwenye hali gani? Kwa hiyo mimi binafsi sijui wanaume wenzangu, huwa siamini kama sijisikiaji ninapotoka ninakotoka bila kupokelewa, hata kama sijabeba kitu, mke wangu huwa anakuja ananipokea. Kwa hiyo wanandoa, mimi mwanaume mwenzenu sijajua nyewe baba, huwa naumia kama sijapokelewa. Sasa kama iko hivyo, wamama ni washauri kuanzia leo mwe mnatupokea. Asante.
Kwanza msitupige viti hapa ninyi wawili. Uliumiaje wakati huo unapokelewa?
Yaani kama ingenitokea mimi huwa nahisi kwamba hivi hii kitu kwa nini, kwa sababu kesi zingine unakuta unaletewa, ukienda kujichunguza kwamba chanzo unakuta labda yaani unaona kachanzo kama kalianzia mahala fulani.
Aha, kwa sababu wewe ni mchungaji, ulishajua, ulishaletewa hizo kesi.
Yes, ndio.
Nije kwenye swala la pili. Kwenye ile cheni ya namna tunavyoishi katika dunia hii, inasema kwanza Mungu, baada ya hapo familia, baadaye huduma. Sawa jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa ibada kama ni ishu za kiibada, tunaenda kumfanyia nani ibada? Na kama mke wako anaweza akafanya makusudi akiwa anaelewa kwamba muda wa ibada umefika, lazima tuwekane sawa kwenye hili eneo. Alafu yeye bado anazunguka, mwache, nenda kwenye nini? Kumtumikia Mungu, kwa sababu you never know shetani yuko wapi, naye yuko kazini. Jamani, tunaelewana? Na nafikiri kuanzia sasa, mbona mwalimu amekuja na haya mambo akafundisha. Kuanzia sasa saa 2 utaenda na mume wako kanisani. Hakuna tumeelewana kwanza kwenye hilo eneo kwamba hilo limeisha, kwa sababu tumesema kuambatana, maana yake anapoenda kuanza ibada anatakiwa aanze na wewe, kwamba mnaomba wote wapi? Kanisani, waumini wanawafuata.
Hakuna issue, watoto wanakuwa wameamshwe saa 12. Kama ni chai ilale kwenye nini? Kwenye machupa ya nini? Ya chai. Watu wanywe mapema, mnaoga wote. Unasema nilimsubiri aende kuoga, aende kuoga peke yake, mnaoga pamoja. Mbona mnazuga? Wewe mnazuga wakati mwingine tunatangulia. Ndipo tunacheleweka hapo. Twende wote tukaoge pamoja ili tuwahi nini?
Amina. Baba.
Iko hivi. Kuna swali lingine zaidi hapo. Umeelewa hapo? Swali lingine. Tuanze
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Pendo, naabudu hapa hapa Sanzale kwa mchungaji Boaz. Swali langu mimi kwa wanandoa ambao tumeolewa hatujafunga ndoa. Nimeolewa, nimezaa watoto wanne. Swali langu naenda kwenye point. Mimi nina mwanaume nimezaa naye watoto wanne, ila sijafunga ndoa wala hajanitolea mahari. Sasa inawezekana labda kama anaona tunashindana, inawezekana kuachana naye.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi sishauri uachane naye, lakini ninachoshauri mje mfunge ndoa. Unanielewa ninachokisema? Wakati anakuoa mliruhusiwa na wazazi ama mlidakiana huko mlikokuwa? Kuna zile ndoa za usiku za umeme.
Sisi wenyewe sio wazazi. Sio wazazi.
Mliamua ninyi wenyewe. Kwa hivi, kwa maana hiyo hata mume wako kwenu hajafika, si sawa? Mume wako hajawahi kufika kwenu.
Yaani alishafika ila hajatoa mahari.
Sisi tunasema ili ikamilike kiroho, kusiwe na madai, iletwe madhabahuni. Uliza tena.
Nilikuwa nasema hivi, maana hilo nimejaribu kulifanya. Tuliachana miaka kama minne hivi.
Mliachana.
Sasa nikaona kwamba nimezaa naye watoto wanne, ndio kama alivyosema mama kwamba unaweza ukafanya kitu kwa kuwa umezaa naye ukaona kwamba niachane tena mwanaume huyu nikazae huku. Hapana, ngoja nifanye nini? Nivumilie. Kwa hiyo nikaona kwamba kwa kuwa nimezaa naye nirudiane naye tu, tufanyeje? Tuishi. Hiyo kipindi tunaona mimi nilikuwa sijamjua Mungu na yeye amjui. Mimi tumeachana, nimemjua Mungu. Nikamwambia Bwana, mimi namjua Mungu. Kama unakubaliana njoo tuishi, na wewe ufanyeje? Kama unamjua Mungu mjue. Sasa kumleta mwenzangu akawa hataki,
Kwa hivi yeye hajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
hajampokea.
Hajampokea. Biblia inasema nini katika Wakorintho sura ile ya ukiolewa ama ukioa mwanamke ambaye hajaamini na amekubali uishi naye, ufanye nini? Jamani, tunaelewana mpaka hapo kwamba atageuzwa, anatakaswa kupitia nani? Tahadhari yangu kwako ni kwamba uwe makini, usiingie kingi, badala ya wewe kumvuta yeye akafanya nini? Moja ya mambo ambayo ningeyasema hapa ambayo pengine moyo wako usingefurahi, kitendo cha wewe kukubali kurudiana naye lilikuwa ni kosa la jinai. Ulipaswa umwache immediately. Unanielewa ninachosema? Dozi hii ni chungu, lakini ndio ukweli. Kwa sababu Biblia inasema akikubali kuishi na wewe, ishi naye, lakini imefika mahali mpaka mmeachana, bado wewe unasema kwa sababu tumezaa wote turudiane tena. Kwa sababu kumbuka, hapa kuna mawili, kusimama kwako, aidha yeye akufuate ama wewe ufanye nini. Kwa hiyo una kibarua kigumu. Na mimi nikusihi usikate tamaa, endelea kuomba na kuomba, kumwambia Bwana amgeuze, na usiache kuendelea kumwambia maneno ya Bwana. Endelea kuzipanda hizo mbegu, ipo siku zitaota. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa ninachosema?
Mimi nimekuelewa.
Ila
Ila
mimi ninachosema nimekuambia hivi, Kwamba Biblia inaniambia mtu akiolewa ama akioa mwanamke ambaye hakufanya nini? Hakuamini. Jamani, sio maneno yangu, hebu soma hilo andiko hapo. Mtu aseme labda tunapigwa nini? Tunapigwa za uso hapo. Haraka, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 7, sikumbuki ni aya ya ngapi, lakini tujibu kupitia maandiko, sio maneno yetu. Soma hapo kama umefika. Angalia hapo, ni sura ya 7 lakini aya
Mstari wa 10 anasema, lakini nawaagiza wale waliokwisha kuoana.
Lakini nawaagiza wale waliokwisha kuoana,
Sorry, nitarudia. Lakini wale waliokwisha kuoana nawaagiza,
lakini wale waliokwisha kuoana nawaagiza,
wala hapo si mimi ila Bwana.
wala hapo si mimi ila ni nani?
Bwana. Mke asiachane na mumewe,
Mke asiachane na mumewe.
lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe, au apatane na mumewe tena, mume asimwache mkewe.
Ninatafuta andiko, mtu akiwa
Mstari wa 13. Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini,
na mwanamke ambaye ana mume asiyefanya nini? Anaposema asiyeamini, maana yake hakuja hata madhabahuni kufunga naye nini? Tunaelewana sawa sawa?
na mume huyo anakubali kukaa naye,
Na mume huyo anakubali kukaa naye,
asimwache mumewe.
asimwache mumewe.
Kwa maana yule mume asiyeamini
Kwa maana yule mume asiyeamini
hutakaswa katika mkewe,
utakaswa katika mke,
na yule mke asiyeamini
na yule mke asiyeamini utakaswa katika mumewe.
hutakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo,
Kama isingekuwa hivyo, watoto
watoto wenu wangekuwa si safi,
wenu wangekuwa si nini? Safi.
bali sasa ni watakatifu.
Bali sasa, jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesema, tumesoma. Hilo ndio neno la Bwana.
15 pale naona kuna kitu tena.
Mstari wa 15 anasema kuna kitu kingine. Hebu soma tusikie hicho kitu.
Anasema lakini yule asiyeamini akiondoka na aondoke.
Jamani, yule asiyeamini akiondoka na afanye nini? We mtu
Hapo ndo nilikuwa nataka.
Hapo huyo ndugu mume au mwanamke hakutii.
unasimamisha shilingi.
Hapo ndo nilikuwa nataka. Maana nilimleta nikamwambia amini akakataa. Kwa hiyo ndo hiyo point nilikuwa nataka.
Ndio nasemaje? Hata ukiamua kumwacha hauna deni. Very easy. Yaani hata sasa ukimwambia mimi na wewe bye bye, na meza ya Bwana utaendelea kula bila shida yoyote. Hapo umenielewa sasa?
Hapo nimekuelewa.
Aha. Lakini mimi nataka tuanze na mtoto alafu tuje huko. Unajibu ama unauliza? Nifikiri unajibu, ningekataa kwa sababu una ya kujibu.
Jamani, mimi nilikuwa nauliza hivi, hiyo kuachana naye hata kufunga naye ndoa au kwa sababu tu hamkufunga ndoa ndio unaweza kuachana naye?
Issue sio kwa sababu kufunga ndoa. Issue ni kwamba yeye amekataa kuishi na wewe, sawa? Na yeye hajaamini. Yaani maana yake hakujawa na agano takatifu. Wewe na yeye hamna agano takatifu. Kile tunachosema kwamba ni mwili mmoja na hamwezi kuachana. Kwenu hakuna hicho kitu. Kwa hivyo mnaishi kwa sababu ni kufanya nini? Ni kuishi. Kaeni hivyo hivyo, leeni watoto. Lakini ikitokea mmoja anasema na aondoke, sio maneno yangu, ni ya nani? Ni ya Biblia haya. Ni maneno ya Mungu, na Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa nini? Na jamani, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa nini?
Kwa mafundisho.
Na kwa kuwaonya watu makosa yao ili waenende katika nini? Kwa hivyo hakuna agano la ndoa la mtu anayeamini na asiyefanya nini. Lakini hapo ni kafeva kwa sababu mlishakaa na mmezaa, no way out.
Lakini mtu akijitambua akisema nawezaje kuendelea kukaa na mtu asiyeamini, atembee ili maisha mengine yafanye nini? Yaani yule akiondoka na ukimpata kijana anasema mama nakupenda sana, nilikuwa nasubiri umuondoe huyu, tutaimba na meremeta hapa. Jamani, wewe unasema najuaje? Miaka 4 iliyopita kijana wa miaka 50 na mama wa miaka 50 walifunga ndoa. Wewe unashangaa huyo mbichi tu hapo bado dada hata 40 unayo wewe. Miaka 40 hauna, wa 30 tu na kidogo. Kuna swali lingine? Tunajibu kibibilia na kimaandiko kwa sababu hii ndiyo katiba ya ufalme wa nani?
Mwalimu, nilikuwa nauliza kwamba ninaweza kufunga ndoa bila kutoa mahari.
Baba yako mkwe na mama yako mkwe wakiruhusu inafungwa. Kwa sababu kwa macho haya ya nyama nimewaona mama mkwe ambao na baba mkwe walioruhusu watoto wao waende wakafunge nini? Ndoa. Sikiliza, mali ni zawadi. Ndio maana kuna mila zingine ikitolewa ile mali wao hawachukui, kwa sababu ni zawadi tu inayotolewa kuonyesha heshima. Kijana anaonyesha thamani, yani anathamini mchango wa wazazi kwa huyo ambaye anataka mpe dhamana ya maisha yake. Sasa ngoja, kwa nini sasa mpaka ridhaa itoke? Kwa nini kwa wazazi? Ni kwa sababu kumbuka, yule binti yuko chini ya himaya ya wazazi, na mwisho wa siku wana sehemu yao, watakuja. Si mnaonaga ukifika mlangoni pale anaulizwa nani anamtoa huyu binti, wa upande wa wapi? Wa kwao. Wameridhia, kwa sababu hili ni tukio la amani. Kumbuka agano linaenda kufanya nini? Kufungwa. Hakutakiwi kuwa na migogoro. Okay, uliza. Mimi siwapi hii mic kwa sababu nina sauti. Si nimesikia? Hii mic haiji huko tena. Na rekodi.
Mwalimu, nilikuwa naongezea lingine. Umesema kwamba mahari ni zawadi. Mimi nishawahi kupata mchumba, nikamchumbia, nikaongea naye vizuri, na mpaka ikafikia hatua wazazi wakaongea kuhusu mahari, wakakubaliana milioni 1. Baada ya pale, baada ya muda kwenda, mimi nikamwambia natafuta nusu, wakasema haina shida. Ile baada ya kupata ile nusu, wakasema kwamba mahari imeongezeka, natakiwa utafute 1,500,000 na 200,000 za wazazi. Je, ilikuwaje mpaka wafikia kusema hivyo?
Unajua anayemchumbia binti huwa ameshika makali, wazazi wameshika mpini. Sijui mnanielewa. Na bahati mbaya sana kanisa moja la FPCT hasa maeneo ya Kigoma walikuwa wamekuja na mfumo wa kuweka kiwango cha utoaji wa nini, na zilieleweka kabisa. Tena wakati ule miaka ile ilikuwa ni shilingi 70,000. Ruka unavyojua watu wanajua wanaenda kutoa mahari ni 7,000. Wao walikuwa wamefanikiwa na wao hilo jambo wamelitupilia mbali. Sasa hivi kila mtu anafanya anavyo, kwamba wewe huwezi kunipangia zawadi ninayoitaka. Lakini Biblia inasema nini? Tunaona kabisa kwa mara ya kwanza, ukisoma Biblia yako vizuri, Ibrahimu anamtuma Eliezeri, anamwambia nitakapokufa ninakuapisha leo mwanangu Isaka asimchukue nini binti katika mji huu, tafadhali aende wapi? Aende kwetu, kwao na mke wangu, akajipatie nani? Akajipatie mke huko. Alipeleka fedha, akupeleka fedha? Alipeleka vitu, akupeleka vitu? Alipeleka vitu, ingawa Biblia haituambii kwamba Labani alitaka kiasi gani cha nini Cha fedha. Kwa hiyo kwa wenzetu wao walikuwa wanapeleka nini? Vitu kama zawadi, na wale wazazi wanaridhia. Kwa hiyo utaratibu ulikuja hivyo, baadaye hapa katikati ukayumba, wakawa wazazi na wazazi, yaani wazazi wa upande mmoja wanaongea wao kwa. Ngoja nikupe kisa kimoja katika kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 25, kuna habari za Abigaili na nani na Nabali pale, sawa. Wakati Nabali anafanya kosa, ana Abigaili kwa kumtetea ili Daudi asimuue, anasema huyu jamaa ni mpumbavu kama jina lake li. Sasa unaweza ukajiuliza ilikuwaje wewe mwenye akili ukaolewa na mpumbavu? Sababu ni moja tu, kwamba wakati ule enzi zao wao binti hakuwa na mamlaka ya kumchagua mtu wa kumuoa. Kwa hiyo Zegezege atakutana na Enoch, wakubaliane. Enoch atasema bwana, ninampenda binti wako, kwa hivi nitakupa pesa kadhaa. Sawa. Zegezege anamwambia mke wake, binti wetu amepata nini? Mchumba, mtoto wa nani? Wa Enoch. Sawa. Binti anaitwa, unajua wewe mchumba wako ni mtoto wa Enoch, anaitwa Edward. Biashara imeisha, hakuna kununa wala kufanya nini. Sasa vuta hiyo picha na hapa tulipo leo, unaona kama kuna mabadiliko makubwa. Sasa hivi kila ukoo una utaratibu wao. Wale wakongomani walio nchi za nje wanaoana mpaka kwa mali ya dola 15,000. Unapoambiwa dola 15,000 ni milioni 30 kama na tano milioni. Kwa hiyo mimi nijibu kwamba kila mtu anapanga kiwango chake cha nini? Cha fedha anachoki. Kwa hiyo kama wewe uliambiwa dau limepanda, toa mwanangu. Yaani hapo mchungaji hana cha kukusaidia wala mtu mwingine, kwa sababu yeye yule kashika nini? Mpini. Na kama unampenda utazitoa tu, hela hailinganishwi na sweet sweet. Toa zote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine wewe, alafu tena wewe umepata lingine. Ngoja tuanze hapa kwanza. Maana kwanza hawa hawajaoa wote hawa wanasumbua mambo ya ndoa.
Asante ndugu mwalimu. Mimi najua sina maswali sana kwa sababu yote haya tuliyopitia nafikiri tumeshapitia. Eti nimshukuru mwalimu amegusia maeneo ambayo nimekumbuka tu kuambatana. Siku moja tumetoka nyumbani na mke wangu tumeambatana, kwa hiyo tumeshikana, lakini sio kushikana mkono hivi, ila lakini mmoja hapa mwingine hapa. Sasa wakati tunaenda barabarani hivi, boda boda akatoka kule kwa kasi. Sasa mke wangu akanivuta. Sasa alivyonivuta, hapo alikonivutia ni side ya yule boda boda. Sasa wewe unanivutia kwa si tungegonga wote. Lakini kumbe bado na kumbe ni sahihi. Kama tungegonga wote ni jambo la maana sana. Lakini pia jambo lingine, mpaka muda huu hatujalima tangu mvua zimeanza kunyesha. Kwa nini? Nikitoka kazini nikifika nyumbani anasema nisubiri twende shamba. Anaosha vyombo, anakwenda kudeki choo, anasema tuondoke hapa mpaka tumepata chai. Sasa mpaka saa 5 karibu chai. Sasa je, kumbe nafanya vyema kwa sababu mpaka sasa namtii kwanza nani? Mke wangu kwa somo hili. Sasa asifiwe. Lakini pia jambo lingine, mwalimu pia naomba nisaidie. Baba hapa aliuliza ulivyosema kwamba habari za kulala kwamba mmoja si anafanyaje? Anajifunika shuka, unamwambia mambo yako na hawezi kukujibu. Sasa labda akaulizia kwamba je, hawa ni wachumba? Lakini kumbe akasema hii ni kwa sababu unaelezea kuhusu uchumba na ndoa. Lakini pia nataka sasa niulize, na sio kuuliza tu, ili nauliza pia kuna sehemu nimepata semina kwamba haiwezekani kijana kumchumbia binti halafu akamuoa kabla hajamjua. Sasa yeye alisema kabisa kwamba hajui nguvu yake ya kiume iko vipi. Sasa nikawa najiuliza, hivi kujuana nguvu ya kiume hii inakujaje? Naomba nisaidie.
Kwanza Mwanaume hamtii mke wake. Biblia haisemi hivyo. Tuwekane sawa, wala mwalimu hajasema kwamba mwanaume hamtii mke. Msitoke hapa na taarifa mbaya. Mwalimu hajasema hivyo. Anayemtii mume ama anayemtii mwenzake ni mke. Kwa hivi kupewa agizo na mume, mume akikupa ratiba yake ilivyo kwamba ni hivi, kesho asubuhi tunatakiwa kuondoka saa 1:30. Mwanamke akidelay ni moja ya utovu wa ni. Mnajua hicho kitu, twende taratibu. Na wewe sikiliza, binti haonjwi. Ndio anasema, si uliambiwa wewe, tulikuwepo sisi. Ndio anasema sasa kwako wewe uliyelipata hilo pande. Binti sio karanga za kuonjwa. Hilo ni fundisho potofu la Wanikolai. Ngoja nikwambie. Na haya mambo ndio maana tunashuhudia vijana wengi wanafanya ujinga na mabinti kwa sababu ya mafundisho potofu kama haya. Ndio maana unaona wachungaji wengine wanazuia waumini wao kwenda kwenye kila semina. Si unamsikia huyu si mchungaji anasema alifundishwa hivyo mahali. Je, na wewe ungekuja nayo hapo unajimwaga hapa sasa? Wewe mnaonja. Maana ndivyo tulivyofundishwa. Umeleta fundisho la hatari sana. Nasema katika jina la Yesu, kama Bwana aishivyo, hakuna haki yoyote kibibilia au hakuna andiko lolote kibibilia linaloruhusu kijana ajuane na binti kabla ndoa haijafanya nini? Haijafungwa. Huo ni umalaya na ni kuasi agizo la nani? Yaani hata kama kijana anakuambia tusipofanya hivi nitakuacha, acha asepe kwa jina la Yesu. Kwa sababu ukiingia kingi akikuoa hataona aibu kuvunja agano la ndoa yenu, bado atawaambia wengine awaonjeshe. Wewe sio karanga mpendwa. Na binti, kijana mwingine anaweza akakwambia ni kuonje, anakuangalia akili yako. Ukikubali kirahisi, anajua hapa hamna mke. Kama ameweza kunikubali mimi, hata nikimwoa hata zuia Hamisi atakapomhitaji. Ni kwa sababu tu wakati mwingine mnakutana na vijana viraza wasiofikiria mbali. Lakini kijana anayejielewa na kujitambua, ukikubali tu anajua hapa hamna mke. Kwa hiyo atafanya nayo yafanya, lakini baadaye utaona anaondoka kimya kimya tu. Ukiuliza, mbona siku hizi unipigii simu? Anasema of course, unajua mambo yamekuwa mengi, ratiba zimebana, kazi zinaongezeka. Ndio umeachwa mazima hivi. Kwa hivyo hakuna kuonjeana. Nasema na wewe uliyefundishwa kwa jina la Yesu.